Mheshimiwa Rais, wiki iliyopita katika kuendeleza kuhakikisha kwamba unatembea kwenye miguu yako, kwenye maneno yako uliyoyatoa tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 2021 uliposoma hotuba yako ya kwanza ukiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bungeni, ulisema utasimamia haki na maslahi ya wafanyakazi. Haki na maslahi ya wafanyakazi ni pamoja na posho ambazo Mheshimiwa Rais uliridhia na zilitangazwa na ofisi yangu wiki iliyopita. Mheshimiwa Rais, ulipotangaza posho zile umetoa maelekezo kila mtumishi wa umma wakiwemo makatibu mahususi wana haki ya kulipwa posho hizo wanapofanya kazi. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa posho zile uliziidhinisha wewe mwenyewe, ninaomba nikuhakikishie niko na timu nzima hapa ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma chini ya Katibu Mkuu Kiongozi. Tuna mamlaka ya kusimamia sera na sheria hizo za utumishi wa umma. Tutasimamia haki ya kila mfanyakazi ikiwemo makatibu mahususi, haki zao zinapatikana kwa wakati. Kwa kazi iliyofanywa na Mheshimiwa Rais na serikali yake kuboresha maslahi ya watumishi, niwaombe watumishi sasa tuwajibike. Tuvae sasa ari. Tumekuwa na ari ya kupokea ongezeko la mshahara. Tumekuwa na ari ya kupokea mabadiliko ya madaraja. Tumekuwa na ari ya kushughulikiwa kwenye malimbikizo yetu ya malipo mbalimbali. Tumekuwa na ari ya kupokea nyongeza ya posho katika utendaji wetu wa kila siku. Tumekuwa na ari kubwa ya kupokea kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais ya kuboresha miundombinu ya utendaji wa kazi ndani ya serikali. Ukishakuwa na ari ya kupokea haki, ni lazima uwe pia na ari ya kutekeleza wajibu. Naomba nitoe wito, tunapotoka hapa leo TAPSEA tukaongoze, tukaendelee kuongoza katika kuwajibika ili kumtia moyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Limeisha eh? Limeisha halijaisha? Wanaosema limeisha, bendera juu na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais.
Kazi iendelee.
Tanzania muhimu kubadilika.